Mtazamaji wa Kishamba TV, natumai ubuheri wa afya. Karibu sana wakati mwingine tunazungumza michezo na tunaiangazia michezo ya kimataifa. Young Africans siku ya Jumamosi wakiwakaribisha MC Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 jioni. Wakati huo huo siku ya Jumapili Simba watakuwa na kibarua katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya CS Constantine. Nipo na Nazareth Upete, nataka atupatie mtazamo wake kuelekea mechi hizi ikiwa kila mchezo una umuhimu wake. Kwa upande wa Simba wanahitaji kushinda ili waweze kuongoza kundi. Kwa upande wa Young Africans wanahitaji ushindi ili waweze kufuzu hatua ya robo fainali. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Adam Almasi. Karibu sana. Mambo?
Shwari, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa. Kila siku tunapokutana umevaa jezi ya Al Ahly, narudia tena.
Sasa hiyo huwa inatokezea kwenye maisha. Uona kuna mtu ambaye kila ukikutana naye umevaa nguo hiyo hiyo mpaka unatamani mwambie na nyingine ninazo, lakini nafikiri mnatokezea tu sijui kwa nini, by incident.
Huwezi.
Lakini uzuri zipo tofauti tofauti.
Ziko tofauti tofauti.
Ingekuwa moja hapa ndo ingekuwa balaa hilo, lakini nafikiri inawezekana ndo nguo nilizo nazo nyingi zaidi. Yeah.
Hongera lakini.
Alhamdulillah.
Tutazame mechi za weekend hii tukianza na mchezo muhimu zaidi kwa watu wengi, mchezo wa Young Africans na ambako watakuwa wanacheza na MC Alger. Wako mjini tayari hapo wametua. Young Africans wanahitaji ushindi pekee ili waweze kufuzu hatua robo fainali. Nafasi ya Yanga kupata alama tatu katika mechi hii ipo vipi na inaonekana na utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Ya, nafasi ipo kwa sababu nafikiri mechi ambayo Young Africans kwao ilikuwa na majibu mengi. Unajua ndio msimu pekee ambao Young Africans amecheza na mechi nyingi ambazo zinahitaji majibu sahihi zaidi. Nafikiri ile mechi waliocheza na TP Englebert Mazembe ugenini ilikuwa na mahitaji makubwa na walipata alama moja ambayo nakumbuka nilizungumza na wewe mara ya mwisho kwamba haikuwa tu alama moja, ilikuwa ni turning point. It is not a single point, it's a turning point, kwamba baada ya kuonekana kama hakuna nafasi ya wao kufanya kile ambacho wamekuwa wakifanya, walihitaji mchezo mmoja wa imani na kurudisha kile ambacho kilikuwa kinaonekana kupotea. Bahati nzuri kwao ilikuwa ni mechi ile dhidi ya TP Mazembe ambao walipata alama moja, wakarejea pale. Mchezo mwingine ambao walikuwa wanahitaji kujustify ilikuwa ni dhidi ya El Hilal Omdurman. Umeshapata turning point, umeshapata continuous point ama progression point ambayo unaipata dhidi ya El Hilal Omdurman, tena wapata alama zote tatu away. Nafikiri una nafasi kubwa ya kuamini kwamba kwa nyumbani inawezekana kufanya jambo kubwa. Kwa hiyo kupitia progression aliyoipata kwa El Hilal Omdurman kwenye mechi ambayo kama angepoteza alikuwa anaondoka, no point ambayo unaweza kumdisqualify Young Africans kwenda kwenye hatua inayofuata.
Inawezekana.
Inawezekana kabisa, asilimia kubwa. Yeah.
Wakati tunaanza hatua hii ya makundi na mpaka tulipofikia hivi sasa hivi, kuna kitu gani kwa Young Africans ambacho kimeongezeka zaidi?
Nafikiri ni kwanza wachezaji wenyewe kuwa na ari ya kucheza mpira. Unajua kwenye zile mechi ambazo walikuwa wanapoteza mfululizo, ulikuwa unaona hata ndani ya pitch wachezaji hawapo comfortable. Anaweza kawa yupo karibu na goli lakini humuoni kama anafikiria kufunga hivyo, akili yake ni kama haipo hapo. Unaweza ukamwona yupo mbali na goli lakini bado akalazimisha mambo yawe vile vile anavyotaka ama yasiwe vile anavyotaka. Kwa hiyo is a progress ama ni swala la kuendelea, lakini kwa sasa hivi wamerudi kwenye ile form yao. Wana uwezo wa kutafuta goli, wana uwezo wa kutanguliwa wakastahimili kusalia mchezoni, wana uwezo wa kutangulia wakastahimili kuzuia kile walichokuwa nacho mkononi. Watu wengi wanaweza kaona kama mechi ya El Hilal haikuwa muhimu hivyo kwa El Hilal, lakini ndani ya kiwanja ilikuwa ni tofauti. Wachezaji wametoil, pengine Young Africans msimu huu hawajacheza mechi ngumu ya intensity ile. Nafikiri ukiachana mechi ya Tabora, inawezekana hii mechi ya El Hilal, hii ndio mechi nyingine ngumu zaidi ambayo Young Africans amekumbana nayo msimu huu, kwa sababu kwa mara ya kwanza Florent Ibenge alikuja na watu wawili wanaoshambulia kutoka pembeni na mtu mmoja ambaye anashambulia direct kutoka katikati. Ibenge wote tunamfahamu, ni mwalimu anayehusudu sana kukaa nyuma na kushambulia kwa mashambulizi ya kujibu, lakini kuanza na Aime Tendeng kwenye eneo la nyuma ya mshambuliaji, wingi ya kushoto Girumugisha, wingi ya kulia akaanza na Adama Coulibaly. It means alihitaji ku attack phase zote za Young Africans, na kweli kuna muda walisumbuka sana, hasa kwa upande wa Girumugisha pamoja na Adama Coulibaly. Nafikiri Performance bora ya baadhi ya wachezaji kwenye safu ya ulinzi ndio ambayo ili rescue yale matokeo kusalia ilivyokuwa vile, lakini Florent Ibenge hakuwa na masiara kwenye mchezo ule. Kwa hiyo kila kitu ambacho walikifanya kwenye mchezo ule kinaweza ka reflect kwamba mechi dhidi ya USM Alger inawezekana kabisa.
Ugumu wa mechi hii tunaweza kusema unaweza kuja kutokana na uhitaji wa alama tatu kwa timu zote mbili, ama kuna eneo lingine ambalo linafanya mechi hii kuwa ngumu zaidi?
Absolute ni mahitaji, kwa sababu Young Africans ana tokeo moja tu ili kwenda kwenye hatua inayofuata la ushindi.
Ndio.
Al Hilal ana matokeo mawili, anaweza kashinda ama kasare, ataenda kwenye hatua inayofuata.
Ndio.
Sasa wakati mwingine wanasema ni kama mtu anakuwekea chakula hapo, alafu hapa anawasha moto mkubwa, anakuambia chakula kile pale, sehemu ya kupita ni lazima uvuke huu moto.
Uvuke huo moto.
Huyu mwenye option mbili, kuna wakati option mbili zinakuwa na faida ndogo kuliko yule mwenye option moja, kwa sababu ya fikra, yani mentality ndani ya kiwanja. Wewe utakuwa unatafuta tokeo lolote lisilo la kufungwa, mzee anatafuta tokeo lolote tu la kushinda. Kwenye mentality lazima mtakuwa tofauti, manake wewe lazima utakuwa na buy time, kwa sababu najua kwamba kibaki 0-0 I qualify.
Mimi naenda.
Nikifungwa moja natafuta goli moja naenda, ama naweza nikapata goli moja afu nikamsubiri mtu nikaja nikapata goli moja nikaenda.
Naenda.
Kwa hiyo it's all about mentality. Wachezaji wako umewaandaaje, wana utulivu gani wa kuhandle ile pressure ambayo watakumbana nayo, kwa sababu as the time goes on, mchezo ukawa unaenda kinyume na matarajio yako, pressure inaongezeka kuanzia kwa mtu mmoja mmoja, technical bench, mpaka kwa fans ambao wapo jukwaani.
Ndio.
Ndio muda ambao unaweza ukaona shabiki anamfuata mchezaji anamuelekeza. Ndio muda pekee ambao unaweza ukaona shabiki anasema chochote ambacho kipo mbele yake, kwa sababu anaamini kwamba walipaswa kufanya zaidi ya kile. Na hata ukweli mchungu ni kwamba Young Africans pengine hawakupaswa hata kufika hapa kwenye kupiga hesabu za vidole, kwa sababu kundi lao lina timu shindani, lakini halikuwa pengine kama lile la hata msimu uliopita.
Ndio. Uliopita.
Bado lile la msimu uliopita lilikuwa gumu zaidi, lile la kina Belouizdad, Medeama na Ahly bado lilikuwa gumu zaidi, lakini kwa hili lilikuwa kwenye level yao, kwenye wastani ambao wanaumudu. Nafikiri ni wao tu hesabu zao hazikwenda uzuri mwanzoni, lakini nafasi ya kuendelea sasa hivi ipo na ipo wazi.
Karata yako
Nawapa nafasi Young Africans watasonga.
moja kwa moja.
Yes.
Sawa. Tukiachana na Yanga, Simba Sport Club na Constantine, mashabiki wataruhusiwa kuingia katika mchezo huo. Hii inaweza ikaiathiri Simba moja kwa moja kwa kile ambacho anakihitaji sapoti ya mashabiki uwanjani.
Hapana, kwa sababu mechi mbili zilizopita ambazo wamepata matokeo ya muhimu ugenini, hakukuwa na mashabiki kwenye uwanja wa Sfaxien. Simba alicheza comfortable. Kwenye uwanja ule wa pale Stade de Novembro pale Angola, nafikiri Simba pia hakuwa na mashabiki.
Ndio.
Walikuwepo wachache tu ambao walikuwa wanaishabikia timu ile ya Abkhazia Maki. Kwenye mchezo ambao wameshafuzu, kitu pekee ambacho kinaweza kuwa ni tofauti ni atmosphere. Yani kwa mara ya kwanza unaingia kucheza Mkapa, unaona patupu. Yani nafikiri ni Young Africans tu waliowahi kucheza hivyo. Walicheza dhidi ya Rivers United kwenye mchezo ambao walipoteza bao 1-0 mwaka 2021 kipindi cha Corona. Lakini kinyume na hapo ni ngumu sana kuweza kushuhudia hayo mambo yakiweza kutokezea, kwa sababu karibu kila mtu ambaye yupo kwenye hizi timu, wachezaji na kila mtu amezoea akiingia Benjamin Mkapa atmosphere inakuwa tofauti. Kwa mechi ambayo mtu anatafuta namna ya kuongoza kundi, nafikiri kuna namna inaweza ikawa ni inapunguza ile spidi ya mchezo, lakini bado siamini kama wachezaji wanaweza kawa eti wanashindwa kucheza eti hatukuwa na mashabiki.
Mashabiki
Itakuwa ni ajabu kabisa. Itakuwa ni ajabu.
wanapaswa kuiendeaje hii mechi ukitazama kikosi cha Fadlu na rotation ambayo amekuwa akifanya kwa michezo hivi karibuni?
Nafikiri kwenye mchezo huu hana kitu chochote cha kipoteza, kwa sababu hana fixture ambayo inambana kwamba ndani ya siku 3 ama 4 anatakiwa tena kucheza. Ni tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma. Kwa hiyo ni mechi ya give it all, anapaswa kuweza kutoa kila kitu kilichopo kwenye uwezo wake. Anapaswa kuhakikisha wachezaji wake wanakwenda kuperform kwenye kiwango bora, na wachezaji wana huo wajibu wa kumbeba na kumtetea mwalimu wao kwenye mchezo huu, kwa sababu Kama watakosea kitu chochote ama kama watamisbehave kwa namna yoyote, wakawa ni washindi wa pili, kuna possibility kubwa wakaanza kukutana na Giants mapema ama wakatengeneza hayo mazingira. Hakuna mtu ambaye anaenjoy kukutana na Zamalek sasa hivi kwenye hatua hii. Ndio ukweli wenyewe. Hata ungemwita Ahli sasa hivi ukamwambia ni timu gani asingetamani kukutana nayo msimu huu, na waka jibu la kwanza ingekuwa Zamalek. Zamalek wapo kwenye kiwango bora sana. USM Alger sio timu ya kubeza though, sio timu hivyo ya kuifanya uiwazee, lakini ni mabingwa msimu juzi. Kwa hiyo huwezi kusema ni timu ya kawaida. Lakini pia kuna RS Berkane, miongoni mwa timu ambazo, yani ukichukua zile tatu ambazo tunazungumza, zile top ambazo unaweza ukakutana nazo, ni washindi wa michuano hiyo mara tatu zilizopita. Mwaka juzi ile alikuwa RS Berkane, mwaka unaofuata kawa USM Alger, mwaka jana alikuwa Zamalek. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi. Nafikiri wanahitaji kutop kundi ili wakutane na wakina Stellenbosch na wengine wengi ambao wapo kwenye nafasi za pili.
Nafasi ya pili.
Yes.
Che Malone amekuwa akifanya makosa katika michezo kama takriban mitatu hivi na amekuwa akigharimu timu yake. Juzi kuomba msamaha, tunaweza tukajipa moyo kwamba ameyatambua makosa yake na kujipa imani katika mechi hii, ama pia wapinzani wanaweza wakatake advantage kwa kupitia makosa yake.
Kuomba msamaha haimaanishi mtu aje kukosea tena. Kuomba msamaha ni kutambua kosa, lakini ashakumsema tu, lakini ngoja nikupe mfano ambao watu wengi watanielewa haraka. Kwani watu hawajui kama kutembea na mke wa mtu sio sawa?
Wanajua.
Lakini si kila siku wanatembea nao kwa sababu tofauti tofauti. Mwingine hajakusudia kutembea na mke wa mtu, lakini inatokezea tu kwenye mazingira unnecessary, anajikuta yupo kwenye mahusiano na mke wa mtu. Labda unakuta mke wa mtu ndo akamshawishi jamaa akamdanganya na vitu vingine, inatokezea. Lakini pia Che Malone Fondoh kwenye eneo analocheza, unajua sio kama wachezaji wengine wa Simba wafanyi makosa, wanafanya sana tu, lakini wanafanya wakiwa wapi? Unafanya kwenye eneo ambalo upo mita 10, 13 kuelekea golini, mistake yoyote utakayo commit kuna possibility ya ukaadhibiwa. Kwenye game ya juzi amefanya mistake ambayo ameadhibiwa, lakini ilikuwa ni mistake ya tano msimu huu kwenye michuano hii hatua ya makundi tu. Alifanya kosa dhidi ya MC Alger kurudisha mpira mfupi wa kichwa, akafanya mistake dhidi ya wale Bravo de Maki. Alifanya pia mistake mbili dhidi ya wale Sfaxien, moja waliitumia hapa Dar es Salaam, mbili hawakuzitumia pale nchini Tunisia. Kwa hiyo unaweza ukaona mwendelezo wa makosa upo na you do expect utaendelea kuwepo kwa sababu ni binadamu anayefanya hivyo, sio robot wala sio mashine kwamba inaongozwa tu na mtu, ni yeye mwenyewe ndo anayefanya hiyo kazi. Makosa lazima yataendelea kuwepo. Kuomba msamaha ni kutambua kosa, lakini kutambua kosa hakuzuii wala hakuondoi kwamba wewe hutakosea tena.
Sawa sawa. Katika mechi hizi za weekend unatarajia kutangaza ama unatarajia tension ya namna gani? Kwa tukianza kwenye mchezo wa Yanga na tukimalizia kwenye mchezo wa Simba.
Natarajia, unajua mechi ya Simba haitakuwa na atmosphere ya tofauti sana kwa sababu reflection za pale nje ya dakika 90 ndio huwa zinatupa majibu mazuri sana ama majibu matamu sana kile ambacho nataraji kiona, lakini kwenye ile mechi ya Young Africans you do expect a lot of impressions face baada ya dakika 90 maybe, lakini pia unataraji inawezekana akawa na hasira nyingi sana baada ya dakika 90 kulingana na hali ya matokeo itakavyokuwa. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo itakuwa na a set of full of information, yani kila mtu ambaye atakuwa pale emotions zitakuwa ni kubwa, na watu ambao wanaenjoy ni sisi ambao tupo kwenye media, kwa sababu ndio wanapata sasa vitu actual, wakishinda ama wakipoteza ama matokeo yoyote yatakayokuwepo, kwa sababu kuna watu itakuwa top ile, itakuwa top. Yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana, kila la heri pia kwenye maandalizi yako, najua utakuwa msimuliaji wa mechi hizi.
Inshallah tuombeane uzima, lakini Orlando Pirates anaenda Cairo.
Yaani mwingine
Husemi Orlando Pirates anaenda Cairo. Ana wakati mgumu, muombeeni.
Yuko vizuri lakini pia na yeye.
Yupo vizuri akiwa wapi? Cairo International. Kwa Al Ahly nyumbani sebuleni.
Shuhudia boli.
Wewe.
Is
Unavyoongea unamaanisha kwamba anakwenda kufa moja kwa moja pale.
I'm very sorry. Kuna baadhi ya watu wa Orlando ni warafiki zangu sana, lakini wanajua kinachoenda kutokezea. Ahli akimwa hamna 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 hamna, Kapiga hizi mbili, hamna hamna hizi mbili, hamna hamna mbili, lakini kinyume na hapo haya, mnaenda kuokota mtu pale.
Hamna hamna. Mpira una matokeo yake, ukipinduka hivi
Yaani mpira unadunda, Mpira unadunda lakini haudundi kwenye tope Teddy.
anakufa nyumbani kwake pale.
Ukiangusha hivi kwenye tope na liki twapa.
Unatulia.
Kwa hiyo no point.
Tusubiri tuone.
Sasa.